J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Lakini yote juu ya yote ni kwamba game imechezwa na ilikuwa kwamba lazima game ichezwe, iishe, and then baada hapo maisha mengine yaendelee.
Kwamba Simba leo mmekuja kutimiza wajibu.
Yeye ndio ukiangalia Yanga alikuwa na quality kubwa sana. Yanga walistahili kushinda. Na sisi pamoja na yote ni kwamba inabidi tujipange kwa ajili ya usajili mwaka kesho. Tufanye usajili mkubwa ili tuweze kupambana na timu kama Yanga Afrika. Yanga Afrika wana quality kubwa na quality leo imeamua, na marefari leo wametoka Egypt, wamekuja wameonyesha kile kitu ambacho kinaonekana siku zote kwamba walisimamia haki na sheria na Yanga wameshinda kisheria.
Kwa penalti ni ya haki.
Kila kitu ilikuwa ni haki, hakuna kitu ambacho kilikuwa kwenda sawa.
Mchungaji, tukubali ya kwamba kwa kikosi hiki bado tutasubiri sana kumfunga Yanga Afrika.
Safari bado ni ndefu. Tunahitaji mastreka wengine, tunahitaji viungo, tunahitaji mpaka na mabeki. Timu leo ilizidiwa kila section. Sehemu zote tulizidiwa. Kwa hiyo tukubali tu quality ya Yanga Afrika. Yanga siku ya leo walikuwa vizuri na wamepata ushindi. Leo hakuna mtu wa kulaumu kwa sababu refarii ametoka Egypt, sisi uwezo wetu ndio umefikia pale na timu imepata ushindi siku ya leo ya Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi hakuna mtu wa kumlaumu, quality imeamua, Yanga amekuwa bingwa na alistahili awe bingwa kutokana na uwezo aliokuwa nao siku ya leo.
Mlisema kwamba Yanga anataka point 3 hajamkaba Elie Mpanzu. Leo Yanga amekutana naye Elie Mpanzu na Elie Mpanzu ameshindwa kufurukuka kutikisa nyavu za Yanga Africans.
Sio Elie Mpanzu tu. Wachezaji leo asilimia kubwa wengi sana walikuwa wanaonekana kama wajitumi. Sio kama kujituma, walikutana na timu bora.
Au
Tukubali ukweli. Tulikutana na timu bora na timu bora ndio imeamua. Na mimi naomba kiongozi wote asilaumiwe. Asilaumiwe mchezaji yoyote. Tujipange mwaka kesho kutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa ili waweze kuweza kucompete na Yanga Afrika, hasa na ligi. Lakini tutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa waweze kufanya. Kuna lingine ambalo nimeliona kuhusu mwalimu wa Simba. Mwalimu wa Simba naye itabidi abadilike. Mfumo anaotumia ni mfumo mgumu ambao unahitaji magoli. Kupata magoli kwa kutumia mfumo ule ni kazi sana. Kwa hiyo mwalimu wa Simba inabidi abadilike na yeye ajaribu kutumia mfumo tofauti anaotumia leo. Ni mfumo wa kucheza nyuma muda mrefu. Ni mfumo ambao unasumbua sana kunahitaji magoli. Kwa hiyo mwalimu wa Simba naye inabidi abadilike kwa asilimia kubwa. Sio kwamba wachezaji watakao kuja na mwalimu naye abadilike siku ya leo. Kwa hiyo sihitaji lawama ya viongozi, sihitaji lawama ya kusema kwamba kocha alishindwa wapi. Game haikuwa upande wetu, uwezo wa Yanga Afrika ulikuwa mkubwa, wamestahili kushinda mechi ya leo.
Ni wazi mmekosa kikombe chochote msimu huu. Huu ni ujumbe kwa ama message kwa viongozi kwa namna ambavyo kuelekea msimu mpya.
Na mwaka huu sisi tumekuja kwa ajili ya kujenga timu. Timu tunaijenga. Kwa hiyo tumeona mapungufu, ile kinachouma tu kwamba tumefungwa na mtani. Ukifungwa na mtani ndio kinauma zaidi. Leo tumefungwa na mtani ndio kitu ambacho kimetuumiza zaidi siku hii ya leo. Lakini kwa ujumla ni kwamba game ya leo ilikuwa ni nzuri, marefari walichezesha fair, fair kabisa. Mtu mimi siwezi kumlaumu refari. Marefari walichezesha fair, uwezo wa Yanga Afrika ndio umetumaliza siku hii ya leo.
Naomba rudia hiyo mchungaji, uwezo.
Uwezo na quality ya Yanga Afrika ndio leo imetutoa kwenye njia. Lakini kwa ujumla ni kwamba quality ya Yanga ni kubwa, mtu asikudanganye. Ukimwangalia mtu kama Pacome ameonyesha performance nzuri. Ukimwangalia Mzize kaonyesha performance nzuri. Siku hii ya leo bado tunaonekana tuna safari ndefu sana. Huwezi kumlaumu eti kwa sababu alitolewa Kagoma. Hata Kagoma angekuwepo tungeadhibiwa tu. Maana leo ilikuwa Yanga ashinde hata sare tu, Yanga angekuwa bingwa. Kwa hiyo kwa ujumla tujipange kwa ajili ya mwaka kesho. Mwaka kesho ndio siku yetu, ndio mwaka wetu ambao tunautegemea Simba Sports Club kwenda kuchukua ubingwa. Ila kwa mwaka huu yameisha, tukaanze upya tena.
Mchungaji, kuna kitu chochote ambacho Simba Sports Club inapaswa kujifunza kutoka kwa Young Africans?
Ndio tunajifunza quality. Yanga wanacheza ambao wana quality, wana uwezo mkubwa. Na leo uliona, leo hata kama Kagoma angebaki tungefungwa tu. Na ukiangalia Yanga ilihitaji hata sare tuweze kushinda. Kwa hiyo leo hamna lawama. Mimi sioni lawama kumpelekea kiongozi wala mchezaji yoyote. Yanga Afrika walikuwa vizuri, mtu asikudanganye. Yanga Afrika leo walikuwa vizuri na walistahili kushinda mechi ya leo.
Lakini hamkuyazungumza haya kabla, mlikuwa mkitamba na kueleza kwamba mnakwenda kupata
Lazima ucheze. Ukicheza ndio utajua wapi wanavuja. Leo tumegundua kwamba quality ya Yanga ilikuwa kubwa na imetuadhibu, na alikuwa atufunge hata mpaka goli la tatu. Referee akasema offside.
Mchungaji, na vita ya MVP imeisha leo rasmi kwamba tunampa Pacome MVP.
Hapana, au bado atabaki kwa MVP. Hii game ya leo sio kusema kwamba kwa sababu tumefungwa ndio sisi ni washindi wa pili. Na ushindi wa pili sio lele mama kwa ligi ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo tujipange kwa ajili ya mwaka kesho kutafuta quality ya wachezaji wenye uwezo mkubwa aina kama kina Pacome. Pacome alikuwa anataka anavyotaka yeye, alikuwa anacheza kama anavyotaka yeye. Yeah, na kwa relax anacheza kama anavyotaka yeye na kaonyesha kitu kikubwa. Sio yeye tu, hata Mzize anastahili kwenda kucheza nje ya nchi. Kaonyesha mkubwa mkubwa sana.
Unaona vipi performance ya Elie Mpanzu siku ya leo?
Performance yake ni ya kawaida sana. Hajaonyesha kuisaidia Simba.
Pengine ni
Hajaonyesha kuisaidia Simba. Simba leo ilicheza chini ya kiwango kabisa, kama hawakuwa kwenye mazoezi. Mpaka unasema mbona wachezaji hawajitumi? Wachezaji wote hawakuwa katika fomu. Sio fomu tu. Uwezo wa wachezaji wa Simba asilimia kubwa ni mdogo. Tunastahili wachezaji wakubwa tusajili waweze kucompete na Yanga Afrika. Tukubaliane, tukutane na Yanga.
Yamekuwa hayo tena
Yanga lazima ukutane na Yanga. Lazima ndio unapojipima kwamba uwezo wako na design gani. Leo
Finalist ni wa kombe la shirikisho msimu huu.
hiyo sio sababu. Tuangalie ndani ya Tanzania naye anatusumbua. Hii inakuwa ni mara ya 5 Yanga anatufunga.
kwamba Yanga ndio kipimo cha
Ya, ni Yanga lazima ni kipimo kwa sababu ni mara ya 5. Alafu mbaya zaidi kachukua ubingwa na katufunga. Yaani kafanya vyote viwili. Kwa hiyo sisi tusubiri mwaka kesho.
Mmejiandaa kupokea na lawama ama maneno ambayo ataendelea makejeli.
Mimi kwanza nasema viongozi wasilaumiwe. Hata wachezaji wasilaumiwe. Kinachotakiwa tupate wachezaji wapya wa kuweza kucompete na timu kama Yanga Afrika. Na tupate kocha naye abadilike wa Simba Sports Club. Asiwa mipira mingi anachezea nyuma. Mipira kwa mfumo wake anaotumia kupata ushindi inakuwa ni kazi sana kwa mfumo wa Simba, hata kama angeleta mchezaji gani. Kwa hiyo mwalimu naye abadilike ili tuendelee kwenye maisha mengine ambayo yanastahili kuwepo. Mungu awabariki sana.
Timu. Sisi kama Yanga tulikuwa tunapambania timu, yani tunapambania matawi yetu, tunapambania tufikie sehemu fulani hivi, tuwe kama tishio ndani ya Afrika. Ila wao sasa hivi wanapambania wajijenge timu na waendelee na kujenga timu. Sio naelewa, waendelee na kujenga timu. Alafu kitu kingine, wewe mama, kila siku hapa walikuwa wanacheza mampira yao hapa. Wakifunga magoli wanawapatia hela, sijui unanielewa. Wakitafuta enda kwenye mambo yao wanawapatia mpaka ndege wanaondoka. Mama Samia yule rais wetu. Lakini nafikia baadaye unaambia kweli, oh, hautafika uwanjani wewe nani? Subutu uone. Si umefika? Na unakula kwanza zile za wamekula leo ni doze ndogo. Wakikula hata saba, saba. Wewe angalia Yanga inakosa magoli ngapi hapa? Yanga tumekosa magoli ngapi hapa?
Unajua wamekosa pia magoli.
Wamekosa nini? Hivi wewe, sisi tulikuwa tunajua tunakuja ndani ya uwanja hapa. Simba wangekuja, wasingekuja, sisi Yanga tulikuwa tunajua kama sisi ni mabingwa tayari tu. Na sisi tulikuwa tunapambania ni ubingwa tu. Wasingekuja, wangekuja. Na kwanza kwa kuja kwako imeridhisha kitu fulani, kwa sababu tungikata zile 15 zile. 15 na washuka daraja huko. Alafu tunapandisha Ken Gold sasa nafasi yao.
Ah, bwana.
Na njoo hivyo sasa.
Sawa, lakini tuambie kwa namna ambavyo msimu kwenu ulivyokuwa wananchi Yanga, na licha ya kwamba mlikuwa mna pressure kidogo kwa sababu pointi moja kila mmoja alikuwa anaweza kufanya chochote.
Ila kiukweli unaona kama ligi hii ya msimu ilikuwa vigumu sana. Haijakuwa vigumu kwa vile kwa kusema kama kwa timu. Ilikuwa vigumu kwa kubeba timu fulani fulani. Kwa kubeba, sijui unajua kwa kubeba. Yaani wanakubeba. Wewe unajua wewe Simba asingemaliza hata wa pili. Simba kwa msimu huu asingemaliza wa pili. Yaani Simba msimu huu alipasha maliza hata wa sita. Ila kutokana na marefari wamembeba mbeba. Ukiweka Arajiga mbele ya Simba hatoboi. Ukimweka Mwarabu mbele ya Simba refari hatoboi. Ila weka wale marefari wadogo wadogo, weka wale malazimeni wa kike kike, wale wa kike kike wale. Utaona Simba anatoboa. Yeah. Kuna nini?
Labda kwa upande wako, kwa namna ambavyo umeona performance ya Yanga leo hii, mmechukua ubingwa kwa mara nyingine mfululizo. Labda msimu ujao ungepewa nafasi ya kupendekeza jina la mchezaji yeyote mpya wa Yanga, kwa upande wako ungechukua nani?
Mimi kwa kusema kama wachezaji wa Yanga, kwa sababu unajua hii ni Engineer Hersi baba. Huyu ni Hersi, Engineer Hersi. Na Hersi kwa kumuona unajua kama mambo itakuwa fresh tu. Nafikiri.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.